Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Team Tanasha, wameweza kumkubali sana mwanadada Wema Isaac Sepetu kulingana na jinsi alivyo. Team Tanasha by the way huwa hawanaga nongwa, hawana noma na mtu kabisa, hawana chuki kama walivyo Team Zari. Team Zari wenyewe huwa wanataka tukumuongelea bosi wao ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini wengine kina Tanasha, kina Zari, sorry, kina Wema, kina Hamisa, yani watu wote ambao washawahi kupita kwenye mahusiano na Diamond Platnumz wanakuwaga ni beef kwao, lakini kwa hao wengine kina Hamisa, kina Tanasha, timu zao zile zinakuwa zinaongelea watu wote, hawana noma kabisa. Sasa kuna video moja ambayo mwanadada Wema Sepetu ameweza kupost kule kwenye Insta story yake kule, kwenye page yake, akiwa amependeza kabisa, katoto ka watu kamenyoka, Wanasema kwamba sivi kanarudi kule kalikotoka, maana sivi hata nyama zimeanza kuonekana zinarudi. Team Tanasha wakawa wamechukua picha na kuja kuposti na kuandika ujumbe wakimsifia huyu mtoto kwa sasa hivi kwamba kapendeza kuliko maelezo, tofauti na zamani alivyokuwa. Hebu kwanza tuangalie video alafu tuje tuone maoni ya watu yalikuwa ni nini baada ya Team Tanasha kuwa amemkubali Wema Sepetu ni mzuri, ni hatari, kapendeza mno. Kama unataka kuangalia video, Team Tanasha wakaja kuandika na kusema kwamba hii ndio inaitwa body goals, kwamba hii ndio inaitwa mwili unaotakiwa na watu wengi, wanawake walio wengi, kamwili size, alafu nyama kidogo zipo kwa mbali. Wewe anasema kwamba hii inapatikana tu Kenya, kwa sababu unajua kwa nini kasema kwamba inapatikana Kenya ni kwa sababu Wema Sepetu inasemekana kwa madai ya watu ambao waliweza kuleta umbea miezi miwili nyuma iliyopita, inasemekana kwamba ule unene wake ulipunguzwa na watu ambao wanapatikana Kenya, ni kampuni by the way ndio waliosimamia na kwenda kufanyiwa mafuta yakanyonywa kitu kama vile, akawa amepungua unene na kabaki hivyo alivyo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hii ndio body inayotakiwa, ila inapatikana tu Kenya. Alafu akacheka sana. Comment zao zimekuwa ni nyingi by the way. Unasema kwamba we mshambemba. Anasema kwamba wewe mshambemba jamani ka. Anasema kwamba bode tu baby ndio ya kwetu, love dove. Anasema kwamba nakupenda Zoom mpaka nakupenda tena. Anasema kwamba you back, umerudi tena. Okay, karibu sana, tuendeleze umbea. Anasema kwamba Wema Mkenya tena, we applicant the love. Anasema kwamba ndio ni ya kwetu hiyo bode, lakini sisi mwili eti akili ni ya Tanzania lakini mwili ni wa Kenya, kwa sababu hiyo mwili alitengenezewa Kenya akawa hivyo. Anasema kwamba mchukueni tu jamani. Huyo akacheka sasa kwamba mchukueni, sisi tumemchoka. Anasema kwamba ka na huyu ni wa kwenu pia, hemu acheni basi jamani. Wanasema kwamba hapana, sisi tunaoitaka ni bode yetu, kwa sababu hiyo bode alitengenezea Kenya, ndio maana anasema ni wa kwetu. Wanasema kwamba we my favorite human. Wanasema kwamba mwili ndio wetu tu jamani, vingine vyote ni vya Watanzania, ilo mwili ni wa kwetu. Kwa hiyo mnadai mwili, mnataka mfanye sawa lipi au kwa sababu ndio wanaomiliki yesa na ndio ipo Tanzania, kwa hiyo mnafanyaje sawa Kenya? Naona Team Tanasha wamemposti Wema Sepetu na wanamkubali mwili wake, lakini wanasema kwamba huu mwili bana ni wa kwetu, ni wa Kenya. Kwa hiyo Wema Sepetu bana inabidi arudishie mwili wao, kwamba huo mwili ni wa Kenya. Wanasema kwamba aende alipe deni ya mwenyewe ili tuweze kumwacha, kwamba aende Kenya akalipe mwili wa mwenyewe ili aweze kumwacha. Wanasema kwamba kabisa bode ni ya Kenya, sisi hatuna shida na yeye, lakini tunataka bodi yetu. Kwa hiyo mtafanyaje jamani? Wema Sepetu ndo kashajipendezea mwenyewe, yuko vizuri kabisa, no stress, maisha yanaenda kama kawaida, na hiyo bode ambayo mnasema ni ya kwenu ni ya kwake. Kwa hiyo Wakenya bana, acheni lawama. Mimi nachojua kwamba Wema Sepetu kapendeza. Na japokuwa hajatoka hii skendo imesemekana kwamba alifanya hivyo, aliwadhulumu pesa kwa sababu ilikuwa ni makubaliano ya kwamba tunakufanyia hii surgery, tunakupunguza mwili unavyotaka, alafu mwisho wa siku utakuwa unafanya kama vile unatupromote, unawatangaza kwamba kupitia Instagram yako Sehemu yote kufanya interview na kunaelezea kwamba mimi walionifanyia hivi ni kampuni fulani, ili waweze kupata wateja wengi zaidi na zaidi. Lakini Wema Sepetu inavyosemekana alichill, alivunga na wala hakuwahi kupost kwenye Instagram yake wala sehemu yoyote, wala kuongelea kwamba mimi walionifanyia haya mambo ni watu kutoka Kenya, unaona. Kwa hiyo hiyo ndio issue kubwa mpaka sasa hivi ambayo inasemekana yupo kwenye mgogoro na hawa watu na wanamdai pesa, wengine wanadai. Huyu anasema kwamba, mwingine anasema hivi, mchumba wangu huyu Wema Isaac Sepetu tunampenda sana. Anasema kwamba hai, no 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 no, hapana. Anasema kwamba wow, congratulations darling, you're so amazing. Anasema kwamba I just love her cause she said she loves our girl T. Kwa mimi nampenda sana, kwamba nampenda sana kwa sababu yeye alisema anampenda Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kama singekuwa mpendi mimi nisingempenda pia. Mashabiki hao kutoka Kenya wanathamini vya kwao sana ise. Katika watu ambao wanapenda vitu vya kwao ni Wakenya. Wakenya ukimzingua mtu mmoja wa kwao basi wanakuzingua nchi nzima. Ni sawa tu hivyo Diamond inasemekana kuna baadhi ya watu wa Kenya kule wanamchukia kwa sababu ya kumwacha Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo Wema Sepetu ashasema kwamba anampenda Tanasha. Kwa hiyo hapa shabiki anasema kwamba mimi nampenda pia kwa sababu anampenda Tanasha wetu. Huyu anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba yes, okay, nimerudia. Anasema kwamba yeah, anasema kwamba I just love this red, she has pure heart. Hata akirudiana na Diamond pambe tu, we know our angel will be okay with the dad. Anasema kwamba she is a pure soul. Huyu anasema kwamba yes, huyu mwanamke yuko vizuri sana, hata kama akisema kwamba rudiana na Diamond Platnumz ana moyo safi kabisa. Kwa sababu Naseeb Junior ambaye ni NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Mondi atakuwa sawa na baba yake. Lakini kwa sasa hivi Diamond kuonekana yupo karibu na Zari, inaonekana ndio chanzo cha Diamond kuwa mbali na NJ. Mboni ya mtu huyu hapa akaja kumwambia kwamba yes kabisa, exactly, she is a pure soul, kwamba ana moyo mzuri, ana nafsi nzuri kabisa, ana roho yake ya ukweli. Wanasema kwamba Madam Wema, we love you. Wanasema kwamba tembea vizuri bwana, utavunjika bure. So mwacheni madam bana, kapendeza mwenyewe. Wanasema kwamba huo ndio mwili wetu ambao alikuja akatuibia Kenya, sio? Sema hii ndio mwili yetu aisee, ilikuja akatuibia Kenya. Kenya. Lakini sio ni wa Wema bana mwili. Hizo ni baadhi ya comments za watu baada kwa Team Tanasha baada ya kumposti mwanadada Wema Sepetu akiwa anatembea kwa malingo, mwili upo, sasa hivi mambo yote ni bulbul, mambo ni burudani na kumsifia. Hiyo ndo body ambayo inahitajika kwa wanawake wengi, wanatamani kuwa na mwili kama huo. Sijui una maoni gani? Weka comment yako sitapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunakutana nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.